Mwamba kaingia kwenye 18. Kibando chake cha jelo kinamuwasha, anaanza kukomenti kuhusiana na watawala. Si akatekwa, akapelekwa sehemu akafungwa kamba kwanza akamwagiwa maji. Jamani mnisamee, sitarudia tena. Nimekoma, sitarudia tena kuingilia mambo ambayo yanihusu. Lete hapa hilo panga, unanijua unanisikia. Huyu ndo Pilato, mwanamke aliyeamua kumpokonya mfalme madaraka na kuyashika yeye ndo kama mfalme wa hii nchi. Akaanza kushusha bakola kwa mwamba, alipigwa kweli mapanga, piga mapanga ya kutosha mpaka mwamba akasema nimekoma jamani, naombeni mnisamee na tubu. Haya sasa mambo ni mengi kweli. Sasa unataka kujua kwenye huu mzigo kuna nini? Kwa nini tena hao wananchi wanatekwa alafu wakitekwa wanachezea kichapo kiasi hiki? Mimi sijui, lakini kama ndo mara ya kwanza unapita kwenye hii channel yangu, mimi naitwa John na hii hapa inaitwa Movie Bank 1. Mwanzo mlikuwa mnaijua kama Movie Bank, sasa inaitwa Movie Bank 1. Kuna bado wanafamilia wao wana search Movie Bank, search Movie Bank 1 ndio unanipata, ndio yule yule mwamba wa kule Movie Bank. So labda nikukumbushe tu kingine. Mbuche Studio ni channel yangu nyingine inayodili na masuala ya series, na series yangu inaitwa Crazy Love. Leo tuna upload episode ya 4, so ni vyema ukapita kule pia ukaenda ukabless mwanafamilia. So turudi kwenye story yetu, tuanzie mwanzo ili uelewe kwa nini hao wananchi tena wakitekwa wanachezea mabakola hivi kwa huyu mtawala. Sasa kunako hii nchi inamilikiwa na mfalme. Huyu mfalme kwa sababu alikuwa mtu mzima akawa ameoa mwanamke ambaye huyu mwanamke ni malkia katika hii nchi. Mfalme kama mtawala, malkia kama msaidizi wa mfalme. Lakini baada ya huyu mwanamke kuolewa na mfalme, kumbe alikuwa na hila na njama zake na huu utawala. Alichokifanya, akamtia maradhi mfalme, akamdhoofisha mfalme. Mfalme akajikuta anaumwa sana kiasi kwamba hawezi kabisa kuendelea kuongoza hii nchi zaidi. Inabidi madaraka yote yaangukie mikononi mwa huyu mwanamke. Na hii ilikuwa ni tageti yake. Anataka aje katika kivuli cha kuwa mke wa mfalme, lakini tageti yake ilikuwa ni kuishika hii nchi aiongoze yeye, kila kitu kiende kama jinsi anavyotaka. Ni mwanamke fulani hivi mwenye roho mbaya sana, linavuta bangi ikulu, yani halina adabu hata kidogo. Sasa tukirudishwa huku mtaani, kuna familia tunaikuta inazunguka, mama pamoja na binti yake. Wanalia kweli, wanapiga kelele, umemwona wapi kijana wangu? Obi na kijana wangu yuko wapi? Wananchi wanaanza kutafuta ndugu zao, maana ndugu zao ni kawaida tu kutoweka pasipo kujua wameenda wapi, wametekwa na nani hawajui. So mnatafuta, akirudi sawa, asiporudi ndo imeisha hiyo. Sasa tukirudishwa huku ikulu ambako ndiko mfalme anakoishi, kuna kijana amepigishwa magoti hapa. Kijana anaambiwa amejichanganya, ameingia kwenye 18. Sasa atakiona alichokuwa anakitaka. Vinamhusu nini kufuatilia fuatilia mambo yanayoendelea? Yeye ni nani? Anajihisi yeye ni nani kwenye hii nchi? Kijana anatubu kweli na kusema kiukweli, mimi sijaongea kitu chochote kibaya, naomba tu nisije nikanukuliwa tofauti. Haupewi nafasi hata ya kujitetea zaidi. Huyu mwanamke anatoa agizo tu, mnajua nini anachotakiwa kufanywa. Huyu kijana ndo yule Obin ambaye familia yake inamtafuta kule, haijui yuko wapi, kumbe ametekwa, ameletwa huku ikulu kwa ajili ya kuja kushughulikiwa. Bwana wakamchukua kijana mzobe mzobe, anapelekwa wapi sisi hatujui. Upande wa pili mfalme tayari hali yake imeshadhoofu, alikuwa ni mzima lakini ghafla ameshapigwa matunguli hapa mpaka akili yake haiko sawa, limekuwa kama zezeta tu limekaa hapa. Ni mwanamke amemfunga kiasi kwamba huyu mfalme afya yake inaonekana haiko sawa, lakini ni kwa sababu ya hila za huyu mwanamke ambaye ana uchu wa madaraka na yeye ndo anataka haishike hii nchi aiendeshe yeye. Mwamba amepigwa maji. Alivyopigwa maji, kijana anajitetea, analia sana. Kiukweli naombeni mnisamee, sikukusudia kabisa kuongea vibaya, lakini nilijikuta tu nimeongea, lakini si kwa nia mbaya. Naombeni mnisamee, vyote vile vilivyotokea haikuwa mimi. Nani aliyesikia? Zaidi Pilato alipewa mpanga hapa, akaugeuza akaanza kumchapa kijana. Kijana alichezea mabakola ya kutosha, alipigwa ni alitubu kiasi kwamba sitarudia tena, lakini huyu mama hataki kuelewa kabisa. Mama anaitaka dola na hataki kabisa mtu yoyote ampinge, kwa sababu ukimpinga tayari unakuwa unaenda kinyume na yeye. Vijana wanaambiwa fanyeni kazi yenu, mnajua nini anachotakiwa kufanywa huyo. Sasa kuna mwekezaji mmoja akataka kuja kuwekeza kwenye hii jamii kwa ajili ya kuweka internet ili wananchi wa hili eneo swala la mawasiliano lisiwe tatizo kwao kabisa. Huu ni mradi ambao unakuja kunufaisha wananchi. Lakini huyu mwamba alivyokuja alikutana na chifu. Chifu ni wale viongozi wa kaya wengine ambao Huwa wako chini ya mfalme, so wao wakipata jambo hulipeleka kwa mfalme, wana mamlaka ya kufanya baadhi ya maamuzi katika jamii zao. Mwamba alivyoletewa ule mchongo akaona ni sawa, si kitu kibaya kwa ajili ya wananchi wetu, kwa kuwa wanufaika ni wananchi, sisi wananchi kwanza, alafu ndo vitu vingine vinafata. Kijana, kwa nafasi yangu mimi hili nina haki ya kulikubali na kulipitisha, lakini sio mbaya kama nitaenda kwa mfalme nikamjuza tu kuhusiana na hiki kitu, lakini kwa aina ya mfalme tuliyokuwa naye, hakika anawapenda wananchi wake na lazima hiki kitu kitapewa baraka zake. Kijana, sawa, hakuna tatizo. Ikabidi wazee waondoke haraka haraka kwa ajili ya kuja kumpa habari mfalme kuhusiana na hilo jambo ambalo wana wanataka waje kuwekeza hapa. Walivyofika wakatoa maelezo, lakini sasa mke wa mfalme akakaa mbele akasema, mimi ndo nayeongea, hauoni kama mfalme yuko kwenye hali mbaya, hawezi kutoa maamuzi yoyote zaidi, mimi mke wake ndo nimekalia kiti chake, sasa nataka niwasikilize mnasemaje. Wazee ikabidi wanyoshe maelezo, kuna mwekezaji anakuja anataka kuwekeza kuhusiana na swala la internet na wanufaika wakubwa ni wananchi wetu, so tukaona kabisa si swala baya. Mimi nimempa idhini na nimemuonesha eneo gani anaweza akaweka hiyo minara yake, ila nimekuja tu kwa ajili ya kumpa taarifa mfalme ili ajue nini kinachoendelea, lisije likafanyika pasipo yeye kujua nini kinachofanyika. Mwanamke akasema, umepata wapi ujasiri wa kuamua vitu pasipo kuja kunisikiliza mimi? Wewe ni nani unaamua vitu nyuma ya mgongo wangu? Mzee akasema, lakini no, kwa nafasi yangu mimi naruhusiwa kufanya baadhi ya vitu na hiki nilichokifanya kiko ndani ya uwezo wangu. Kama nani? Nisikilize nikwambie, mimi kwa sasa hivi ndo rais na ndo mtawala wa hili eneo. Sasa mimi ndo nitakayeamua nafanya nini, nini sifanye. Mzee akasema, hapana, haiko hivyo. Sheria haijakaa hivyo. Sheria zinatuamuru hata sisi machifu katika maeneo yetu, kama linakuja jambo na ni kwa ajili ya wananchi, tulishughulikie na tulipambanie. Huku ni kuja kutoa tu taarifa. Sasa sidhani kama tunakosea kitu chochote. We, ikaonekana amempinga Malkia. Malkia akasema, nisikilize nikwambie, sibishani na kima mara mbili, nikisema mara moja ni lazima unisikilize. Au unajiona we ni nani? Unaweza ukafanya maamuzi kwenye hii nchi we kama nani? Unajiona umekuwa, si ndio? Una maamuzi. Walinzi njoo, kamata wote hawa, wafungia ndani. Wazee hawakuamini kinachotokea, wote ni wanaenda jela hao. Walivyoondoka majumbani kwao hawakuaga wanaenda wapi, wamekuja huku kilichowakuta wanafungiwa ndani. Kitakachofuata ni nini? Familia zinaulizana, jamani, mpaka sasa hivi hawajarudi, kwani walienda sehemu gani? Mimi hakuniaga anaenda wapi? Kijana akasema, lakini baba aliondoka akaenda kwa mfalme. Sasa uende kaa labda yuko kwa mfalme, lakini kwa mfalme mpaka usiku huu haiwezekani, chifu hawezi akalala kwa mfalme. Kuna tatizo gani sababishe mpaka usiku huu watu wako kwa mfalme wanafanya kitu gani? Ina maana kuna matatizo yamewapata huko. Hii itakuwa ni ngumu sana kuamini kuwa wako huko, labda itakuwa wamepotea. Watu wazima wanapoteaje? Sasa Obina, mamake Obina pamoja na mdogo wake Obina wanalia toka wamtafute Obina hajapatikana. Obina ndio yule kijana tuliona kule anamwagiwa maji huku anachezea mabakola, alijichanganya, kibando chake kilimuwasha. Sasa huku familia inalia tu inamtafuta na hakuna fununu zozote za kujulikana yule mwamba yuko wapi. Dogo akamwambia mama, najisikia kuendelea kumtafuta kaka kwa sababu hata tukisema tukae hapa tunalia haitasaidia kitu chochote. Mimi naomba niondoke tu niende nikamtafute. Dogo akiwa anaondoka kwenye mitikasi yake ya kumtafuta kaka yake, kichwa kiko sawa kabisa, anawaza vitu kibao kabisa. Mara anapigiwa honi na hajasikia. Ghafla gari hili hapa mbele. Honi kubwa kweli. Dogo akamaindi akasimama katikati ya barabara. Hivi vitu gani hivi mnafanya? Mnajuaje mtu kama kichwani yuko sawa, mtu kama ni kiziwi, mnakuja gari speed, kwani shida iko nini? Nyie mnajiona kina nani kwani? Akashuka mlinzi mmoja akamwambia, we mtoto umechanganyikiwa, hebu toka hapo mbele si tupite. Mtoto mwenyewe akamwambia, wewe ndo akili yako haiko sawa. Nyie mkisi mnatembea na magari yenu, mnaamini kuwa kila anayetembea huko barabarani yeye akili zake anawaza kuhusiana nao magari yenu. Kwa nini msingenipisha mkapita pembeni? Kwa lazima mkae mbele yangu? Mnanipigia mioni mingi, mnajua mimi akili yangu kama iko sawa. Je, kama mimi ni chizi sijui nini maana ya oni? Mtoto amezidi dharau, akamwambia nyie msitake kuleta mashauzi. Kachukua jiwe kaponda juu ya gari la Malkia. Sasa angejua huyo mtu mwenye hilo gari ambao umeliponda ni nani. Akaamuru, hebu naombeni mnishushe. Ikabidi ashushwe aje amuone huyu mtoto ni nani. Alipofika mbele akamwambia, wewe ni nani? Mbona unataka kuninyima amani? Una shida gani kwani mpaka unataka kuninyima amani? Kaamuru mtoto akamatwe haraka apelekwe kule kwa Pilato ili aende akasulubiwe, maana alichokifanya ni utovu wa nidhamu. Sasa unajua unavodakwa, unadakwa watu hawaoni. Kwa kinachotokea ni kwamba ni kama umetekwa. Familia zikianza kukutafuta ni hauonekani. Mtoto amefika huko akaingizwa kunako chumba ambacho mkitekwa mnakuja mnafungiwa. Hicho chumba kipo hapa Ikulu. We, mtoto kuangalia kaka yake yupo. Kaka, upo huku? Kaka naye anashangaa, we dogo umefuata nini huku? Mtoto anasema mimi nilikuwa nakutafuta kaka, tumekutafuta sana. Hakuna mtu anayejua ulipo. Kaka anamwambia mimi nimekamatwa tu kwa sababu eti nasadikika mimi nilimtukana Malkia na sijui nilimtukanaje, au sijui niliposti nini, ndio iliyosababisha mpaka sasa hivi mimi nimewekwa huko. Akaambiwa du, Sawa, na wewe umefuata nini? Akasema mimi nimekutana nao, wamenisumbua barabarani nikawajibu ovyo, unanijua mimi mwenyewe hasira zangu za karibu, wamenibeba wamenileta huko. Imefika usiku, dogo likaanza kuleta shida. Halitaki kabisa kukaa humu. Linataka lionane na huyo malkia liongee naye. Kwa nini watu wengi wametekwa, wengine ni machifu wako humu ndani? Familia zao zinawatafuta, wamefanya makosa gani? Na kama wamewateka, kwa nini wasiende kutoa taarifa kwenye familia zao ili zisiendelee kuwatafuta? Zijue watu wametekwa wako ikulu, wamefungiwa huko. Binti ameleta msala hapa, anataka afunguliwe mlango aonane na huyo malkia. Sasa malkia kidogo ni mtu wa shilki shilki. Midai amekaa na iambia mizimu, niko tayari kuwapa kafara yoyote mnayoitaka. Zaidi mimi ninachokitaka ni mambo yangu yafanikiwe. Nataka kuwanyamazisha watu wote wakae kimya. Nikiongea mimi sikike kauli yangu tu. Sitaki kabisa kuona kama kuna mtu yote ananipinga. Yaani yeye anataka awe na nguvu kuliko wananchi wote katika hili eneo. Lakini aka katoto kamewapelekea moto mpaka imebidi wakafungulie wakalete kaje kuongea naye. Kamefika hapa mbele yake kakamwambia, nahitaji kuongea na wewe, nadhani utafurahi sana baada ya kuongea na mimi. Akapewa dakika 3 tu za kujieleza. Endapo kama atashindwa kujieleza akaeleweka ndani ya dakika 3, kitakachofuata ni atakufa na mwili wake hautaonekana na ndugu zake hawatokuja kujua kama humu ndimo alimofia. Binti akamwambia, endapo mimi nikimaliza kuongea ndani ya hizo dakika 3 kabaki kuwa na amani ulionayo, basi ujue sio mimi. Hebu ngoja nikwambie. Hivi unajua nilivyokuwa nakutizama nikakumbuka hii sura kama naifahamu, lakini nilikuwa najaribu kuisahau hivi. Unajua hii sura mimi naifahamu. Mimi na wewe tushawahi kukutana kabla hujawa hapa, au umenisahau? Mwanamke anajiuliza wewe ni nani? Dogo akamwambia kuna siku mliua mtu. Mlivyomuua yule mwanamke mkaenda mkamchimbia. Ulikuwa wewe na shoga yako. Mlivomchimbia mimi nilikuwa na rekodi kila kitu, kwa hiyo nina uthibitisho wako. Kabla hujawa malkia mlishaua mtu mkamchimbia. Kwa hiyo uko hapa lakini we ni muuaji na ushahidi wa video mimi ninao. Hii taarifa kwa malkia ilikuwa ni ngumu sana. Akaona kabisa hapa, oh, we mtoto umejuaje? Sasa unatamani nifanye kitu gani? Mtoto akamwambia nisikilize nikwambie, mimi ninachokitaka ni kitu kimoja, naitaka nafasi yako na mimi niwe kwenye nafasi yako. Akaambia haitawezekana, mimi ndo peke yangu natakiwa niwe mtawala. Mtoto akamwambia nisikilize, kwa hili itawezekana tu, kwa sababu endapo kama mimi nitalimwaga hili utaenda jela. Sasa utatawala vipi ukiwa mfungwa? Kwa mimi ninachokitaka, wewe utakuwa Queen A, mimi nitakuwa Queen B. Kwa hiyo wote humu ndani tutakuwa watawala. Ndo kitu ninachokitaka. Mwanamke akatafakari, ana uchu wa madaraka, kuachia hii ngazi ni ngumu. Akaona sawa, nitafanya unavyotaka. Akamtawaza huyu mtoto naye akawa ni malkia humu ndani, kwa wakawa malkia wawili, kuna Queen A na Queen B. Akoka Queen B babu, baada ya kutawazwa, we kana mbwembwe yako, kana vibe yako, kana headphone kubwa kuliko kichwa chake, kanasikiliza mziki, kanacheza. Ameshuka hapa akamwambia, vipi, hauwezi kunisifia Queen B nilivyokuwa nacheza vizuri? Mbona kama unaonekana unanuna nuna? Anasema hamna, usijali, unacheza vizuri. Kimoyomoyo anasema hii ndo nafasi ya mwisho ulionao ya kufurahi binti, maana nitakavyokuua mwili wako watautafuta na hawatakuja kuuona tena. Sasa mambo yamekuwa ni mengi kweli. Binti baada ya kutawazwa tu kuwa malkia, kazi ya kwanza alioanza nayo ni kuwafungulia mateka wote wawe huru, warudi kwenye familia zao, maana hakuna sababu yote ya msingi ya kuwateka wananchi, maana hakuna kosa lolote ambalo walilifanya, zaidi ni uchu tu na roho mbaya alionayo huyu mtawala. Hii ilimuuma sana bidada, akaona hapa sasa huyu mtoto ananipanda kichwani. Alimkamata mfalme akamkalisha hapa na akamwambia, nisikilize nikwambie, wewe kila nachokitaka mimi ndo utabidi ukifanye kuanzia sasa hivi. Mfalme hali yake ni mbaya sana. Huyu mzee anateswa kweli humu ndani, lakini sasa ni nani atakuja kumuokoa? Maana mkewe ndo anayemfanyia haya mazingaombwe. Anamchapa kweli na mito kiasi kwamba hadi huyu mfalme anahofia usalama wake endapo kama atataka kufanya kitu chochote. Anajua kabisa huyu mwanamke atamuua, kwa inabidi aende naye taratibu, maana huyu mama ana roho mbaya sana. Huku nyumbani mwamba amerudi, anamwambia mama yake yaliyojiri huko, na anamwambia cha kushangaza zaidi, aliyeniacha mimi niwe huru pamoja na mateka wengine ni mdogo wangu. Hivi ninavyoongea na wewe, mdogo wangu ni malkia kwenye ile kasri. Sijui ameupataje, sijui imekuwaje, mimi sielewi. Mama anashangaa, mtoto aliondoka kwenda kumtafuta kaka yake, anarudi kakake anamwambia mtoto amebaki huko na ni malkia sasa hivi, sio raia wa kawaida kama ilivyokuwa awali. Nini kimetokea sisi hatujui, tuendelee tu na story huko mbele ya safari tutajua nini kitakachokuwa. Mtoto tayari ameshapewa madaraka, anawaambia hao mabinti, sasa nyie muda wote mnasimama tu, mimi nimekaa, kwa nini nyie msikae? Mabinti sisi kazi yetu ni kusimama tu, tukikaa hakuna, chukueni viti mkae. Mnakaa mmesimama tu siku nzima, mnasimama mnasimama kitu gani? Kaeni hapo. Mabinti wakakaa kwa mara ya kwanza. Watoto wanafurahi kweli, huyu mtawala mpya humu ndani kiukweli anawapa nafuu ya maisha, maana maisha yalikuwa ni magumu sana kwa mtawala wa kwanza yule.
Anawapelekea moto kinoma. Sasa hiki kitoto kazi yake ni kumsumbua huyu Queen A mpaka ye mwenyewe apagawe, maana si ana roho mbaya, si anasumbua wananchi, anapiga wananchi, anaumiza wananchi. Sasa ngoja nikunyooshe, maana mimi nina siri yako. Akikuta usiku amelala, anamwamsha, anamwambia nenda ukanitengenezee chai, najisikia kunywa chai. Akileta mashauzi anamwambia kesho ukiamka asubuhi, Instagram, TikTok, kinachosambaa ni video yako tu mlivyoua mtu mkaenda kumchimbia. Binti inabidi awe mpole tu, afanye namna ambavyo huyu Queen B anataka. Muda huu bidada akawa anaona kama vipi amuue tu mfalme, abaki yeye peke yake, alafu akibaki peke yake kuwa mfalme hapa atajua kitu gani anafanya. Anataka kufanya jaribio lake, ako ka Queen B kameingia ndani. Hey, vipi kwani nini kinaendelea hapa? Huyu anashangaa, umekuja kufanya nini humu chumbani kwa mume wangu? Anasema oh, nimekuja kumsalimia, ila pia nilikuwa nataka nipumzike naye hapa kidogo, na miguu yangu najua sijaoga leo, ni vyema ukachukua maji ukaniosha miguu yangu ili nisilale kwenye kitanda cha mfalme nikiwa mchafu miguu. Bidada hana namna, akitaka kukataa anaambiwa wewe, mitandao yote ya kijamii itaona upuuzi wako na mambo ambayo umeyafanya, kwa hiyo ni vyema ufanye anachokitaka. Inabidi awe mpole tu, aoshwe miguu. Sasa kumekucha asubuhi, mwanamke anachanganyikiwa sana, anaona kabisa nimeingiliwa, mbona nguvu yangu inaanza kuwa ndogo, nakosa kabisa mamlaka nilokuwa nayataka niwe nayo. Ila kila akitafuta gari lake hapa nje alipo, vijana hawapo. Wako wapi? Queen B ameshachukua ndinga, amewachukua vijana, msafara umeelekea kwa chief, na binti alivyofika akamwambia chief kuwa nimekuja kuzungumza na wewe kuhusiana na lile swala la network ambalo lilishindikana siku ile likakuweka wewe lock up. Sikia, mimi niko tayari hilo dili liendelee kwa sababu ni mpango unaonufaisha wananchi. Tupo kwa ajili ya kuwasaidia wananchi, kwa hilo kwa sababu ni jambo la wananchi, naomba lifanyike. Mimi nikiongea ni sawa na yule ameongea, kwa hiyo hiyo imepita imeisha. Yaani binti anaenda kinyume na yule. Yule anafanya kwa maslahi yake binafsi, binti anafanya kwa ajili ya maslahi ya watu wake, ili watu wake pia wanufaike na huo utawala uliokuwa madarakani. Binti amemaliza hapo akaenda nyumbani kwao. Ndo mara ya kwanza mama anamuona mwanae toka atawazwe kuwa malkia. Mama alishangaa sana. Nina mengi ya kuzungumza na wewe. Njoo tukae chini tuzungumze. Mtoto anamwambia mama usijali. Nina majukumu mengi ya kitaifa. Si unajua mimi sasa hivi ni malkia, kwa hiyo napambana kwa sababu najua kabisa mfalme sasa hivi anaumwa. Kwa hiyo mimi nikija huku ndo kama mwakilishi wa mfalme, na ninachokifanya ni kuhakikisha wananchi wote wanapata kile ambacho walistahili kupata kama sehemu ya haki yao, maana hili ni taifa lao. Watoto wamejazana hapa, wote wanamshangilia. Sasa sijui nikimuona ni mtu mzima, maana wengi walokuja hapa ni watoto. Sasa sijui watoto wanaona huyu ni mtoto mwenzao. Mimi sijui, wewe utaniambia kwenye comment, kwani ni mtoto mwenzao au ni mtu mzima kuliko wao? Yameisha, dogo amerudi tena kunako utawala, yani amerudi mpaka Ikulu. Sasa dogo alivyokuja mpaka Ikulu, mambo yalikuwa ni mengi kweli. Wote walongozana na yule dogo kwenye msafara walichezea mabakola ya kutosha, kwa sababu wameondoka bila kupata ruhusa ya Queen A. Watoto walipigwa bakola hapa, au watu walichezea mibakola ya kutosha kiasi kwamba mpaka unajuta kwa nini ilimpeleka Queen B kule. Queen B apoi tu, wewe unafanya hivyo, mimi nitakunyosha tu, kuna sehemu ni lazima utakaa. Leo amekaa na mfalme, anajaribu kumuuliza mfalme, ilianzaje mpaka ukajikuta afya yako inakuwa hivyo, nini kilikutokea? Mfalme akiwa anajaribu kuzungumza naye, maana mfalme tayari ameshamuona huyu binti na yeye ni lengo ni moja tu. Mfalme yupo kwa ajili ya wananchi wake, binti naye yupo hapa anapambana kwa ajili ya wananchi wake. Ila huyu Queen A ambaye ndo mke wa mfalme, huyu ndo kidudu mtu ambacho kipo kwenye huu utawala. Binti anashuka huko na hey, vipi? Mbona unaongea na mume wangu? Mnaongea kitu gani? Akamtimua hapa binti akaondoka, akaona sio mbaya. Akaja mpaka kwa mganga. Anatafuta namna ya kumaliza yule mtoto kwa sababu yule mtoto ana ushahidi ambao ukienda nje tu tayari huyu mama yuko jela. Sasa kwenda jela ni ngumu. Ana uchu wa madaraka, anatamani endelee kubaki kwenye yale madaraka. Ni ngumu sana kuamini kuwa anaweza akaenda jela. Mganga akafanya ndumba ndumba zake, alivyokaona haka katoto akamwambia haka katoto haukawezi. Kusema tukapiga uchawi, mimi mwenyewe naziona nguvu zangu ni ndogo. Haka katoto kana uwezo mkubwa sana, kwa ni vyema tuachane na hili au utafute watu tu wakateke, wakafinye, wakaue, whatever. Ila hivi unavyotaka nifanye mimi kwangu inakuwa ni ngumu. Mama akaona sio kesi, tutakula naye sahani moja mpaka kitaeleweka. Sasa wale wawekezaji wa network ambao walikuwa wamekubaliwa tayari na yule Queen B kuwa wawekeze waendelee na shughuli zao, bwana we, wamedakwa na wameletwa hapa kwa Queen A. Nani aliyewapa idhini? Kwa nini mnafanya? Mambo yakawa ni mengi, majibizano yakatokea hapa, maana mwamba anachokiongea kweli ni fakti. Ni watu ambao wanawekeza kwa ajili ya kusaidia wananchi, hawaoni sababu yoyote ya kukwamishwa na kuanza kuzungushwa zungushwa. Sasa kinachomuuma Queen, anaona kabisa huu mchongo haujapitia kwake. Kwa kuna asilimia yeye alikuwa anazitaka azipige kwenye huu mchongo, lakini anaona umepitia kwa watu wengine, alafu wanaenda kunufaika tu wananchi, yeye hapati kitu chochote. Hii inamuuma kinoma. Sasa wana nao walokuja hapa wakalichanganya, wakakamatwa, wakapelekwa Lupango. Yaani hapo ukijichanganya kidogo unapelekwa ndani na ndo imeisha hiyo.
Binti aliwaka kinoma na akamwambia, sikiliza nikwambie, huenda nimekuwa mjinga kwa muda mrefu sana, lakini sasa hivi nataka nikuoneshe uchizi wangu. Mimi ni kichaa, sina akili nzuri kabisa. Nisikilize nikwambie, nakupa dakika 3. Usipozitumia dakika 3 vizuri kuwatoa wale watu ukawaachia waondoke, basi tegemea hizo dakika 3 mimi nitazitumia vizuri kuhakikisha dunia yote na hii nchi na kujua wewe ni nani na ni nini wakifanya kwenye huu utawala. Mwanamke alivyomsikia yule mtoto akaona hiki akiongopi, hiki kinaweza kikafanya kitu hapa, mambo yakawa mengi. Ikabidi aende akawaachilie huru. Mama akaona kabisa hapa haitawezekana. Utekaji unaendelea, watu wanatembea wanatekwa tu, ni mikelele mtaani, wanateka, wanateka. Watekaji wakipigiwa kelele wanakimbia, wanatumwa na nani kuja kuteka raia? Queen ndo anayehusika tu. Kijana mkionekana mkolesi, mnachochea chochea kuonekana kuwa utawala una shida, kitakachowakuta maana yake ni lazima mjikute tu mmepotea. Kale katoto ambako kanampelekea moto Queen. Usiku kamelala, wakatumwa hao walinzi wakaja wakakadaka. Askari walivyokadaka inabidi wakapeleke huko, waende wakakaulie huko mbali, kwa sababu kanamfanya sasa huyu mtawala anashindwa kuishi kwa amani. Nchi anaiendesha huku moyo huko barabarani, na yeye hataki kabisa hiyo stress ya mtu anampumulia pembeni. Katoto kametekwa, kalikwenda kuwekwa. Sasa baadhi ya askari wameuchoka huu utawala ambao unaumiza wananchi. Haki za wananchi zinanyonywa, wananchi wakiongea yanawakuta matatizo. Wakaungana na hiki kitoto na wakawa wamekifungulia hiki kitoto na wakakiambia kiondoke kabisa, kwa sababu wanajua kabisa wewe ni mpambania haki, wewe ni mpambania wananchi, ondoka, nenda mbali, usiondoke nyumbani kwenu, tutatumwa tena tuje tukukamate alafu utakufa. Kwa hiyo ni vyema ukatokomea kabisa, ukaenda mbali, alafu ukajipanga kuangalia namna gani unaweza ukaja na njia nyingine ya kuja kuwatetea wananchi wako. Malkia tayari ameshajua kuwa kuna baadhi ya askari ambao wanamgeuka ndani ya hii ikulu, akaanza kudili na mmoja mmoja. Sasa huyu akikukamata ni anakunyonga, anakuua, utajua we mwenyewe, kwa sababu wewe unataka kumfelisha yeye, ngoja akufelishe kabla wewe haujamfelisha yeye. Askari walichezea kichapo sana, na mateka waliotekwa hapo walichezea kichapo cha kutosha. Kwa nini wanaenda kinyume na agizo la mtawala ambaye kwa sasa hivi anaitawala hii nchi? Mateka walichezea kipigo na hao askari. Malkia akaona haitoshi, bado nia yake ni kutaka kumuua kabisa mfalme ili abaki yeye peke yake, maana anaona kama mambo yanaanza kuwa mengi, anataka kumuua tu mfalme, tupa huko chini. Mfalme kidogo afya yake dhaifu hali, lakini anavyosukumwa sukumwa, yani wewe ni lazima utakufa ili uniache mimi nikae hapa, alafu mimi ndo nitakayeamua sasa hii nchi itaendeshwa vipi, sio wewe. Kumekucha asubuhi, Malkia ameandaa mpango aliyouandaa, amewakamata mateka wote, wamewekwa hapa. Imekuja gari na mfalme naye akiwa miongoni mwa hao mateka, inabidi wajazwe kwenye gari waende wakatupwe kwenye mto huko, wakale mamba huko. Hakuna namna yoyote utaendelea kukaa na watu ambao wanapingana na wewe. Mwanasiasa kitu ambacho hakitaki kwenye maisha yake, au mtawala kitu ambacho hakitaki kwenye maisha yake, ni kuhisi kuwa kuna watu wako huku nyuma alafu wanafuatilia utawala wake. Hata kama una changamoto, huwa kukosolewa wengi wao hawapendi sana sana, na ndicho kinachotokea kwa huyu malkia. Hataki kabisa kuona kama kuna mtu anamkosoa, wala hataki aone kuna watu wanaona kama anavyoitawala anatawala vibaya, hii mamlaka alokuwa nayo anaitumia vibaya. Sasa binti naye alivyoondoka alikuwa ameenda kujipanga, na alijua kabisa endapo kama hatakuja kwa ajili ya wananchi wake lazima makubwa yatatokea. Muda si mrefu wakaja askari hapa. Hawa askari hawaambatani kabisa, wafungamani na huyu mtawala. Na walivyofika hapa, mtawala akawekwa chini ya ulinzi. Binti ana video ambayo inaonyesha huyu mwanamke alishawahi kumuua mtu akamchimbia. Kwa ni haki kabisa huyu mama inabidi aende akafungwe kwa sababu ana kesi ya mauaji iko mabegani kwake. Wote waliotekwa na mfalme akiwa ametekwa nyara hapa, mfalme akaachiwa huru ili aendelee na maisha yake mengine. Wote wanaohusika ambao ni askari walikuwa wanaungana na huyu, wote wakapigwa pingu wakaelekea huko Lupango waende wakajibu kwa nini wanatumia vibaya mali za nchi, kwa nini wanatumia vibaya madaraka waliokuwa nayo, na ni kwa nini wanawanyanyasa wananchi, hususan pale wananchi wanapokuwa wanadai haki zao. Na huu ndo mwisho wa hii movie yetu. Na huyo mtoto ambaye ameibuka shujaa kwa wananchi wake, basi akarudishwa kuwa malkia, aendelee kutawala na kuwaongoza wananchi wake, maana ndo utawala bora unaojali haki za wananchi na kuwasikiliza wananchi wanataka nini kwa viongozi wao. Mimi naitwa John, hii hapa ni Movie Bank One. So kama hujasubscribe ni vyema ukasubscribe, katano notification bell. Tukaendelea kukutana hapo kati kwenye comment. Itakuwa ni unyama zaidi, tuambiane kigongo gani nikilete. Yes, kutoka Nigeria au tulete kutoka nchi gani? Bye bye. Asante sana kwa support mnazoendelea kunipa.